Kwa majina naitwa Remi Pascal Mkapa, katibu wa mbunge wa Tarime Vijijini. Leo nimefika katika gereza letu la Tarime kwa ajili ya kusapoti na kuwajali hawa wenzetu ambao ni wafungwa na mahabusu kwa kuwasherehekea sherehe hii ya sikukuu ya Krismasi kwa kuleta mchele kilo 120 na mafuta ya kula kilo 10. Hii ikiwa ni sapoti ya Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara kwa kuguswa na wapiga kura wake wa jimbo la Tarime Vijijini ambao wako hapa gerezani Tarime. Kwa kweli tumeleta hiki, tunakiomba tukipokee ndugu yangu mkuu wa gereza kwa ajili ya wafungwa hao na mahabusu wao. Ndugu yangu, pokea hiki kilicholetwa na Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara kupitia mimi. Ni kilo 120 za mchele na kilo 10 za mafuta. Asante sana.
Naitwa mrakibu msaidizi wa magereza Sebastian Dionis Askwari, mkuu wa gereza Tarime. Kwa niaba ya maofisa, askari na wahalifu walioko humu ndani, napenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa mbunge wetu wa Tarime Vijijini, Mheshimiwa Mwita Waitara, kwa mapenzi makubwa aliyoonyesha kwa kuwajali hawa wafungwa na mahabusu walioko humu ndani kwa kuwaletea chakula hiki kwa ajili ya sherehe ya sikukuu ya Christmas. Hawa wafungwa na mahabusu ni watu ambao wako humu ndani, wana mahitaji makubwa, kwa kuwa kwa sasa hivi wametengwa na jamii. Watafurahia chakula hiki ambacho wanapata kwa nadra sana, kwa nadra, kwa maana kwamba kwa sherehe hii nao wataungana na Watanzania na wananchi duniani kwa ujumla kwa kusherehekea, kwa kuwa wamepata faraja, amani, matumaini kwamba kuna watu walioko nje nao wanawajali, japokuwa wao ni wahalifu. Sio kwamba wote walioko humu ndani walitenda makosa, kuna mengine ya bahati mbaya, mengine ya makusudi, lakini yote kwa yote watafurahia mlo ambao kesho utabadilishwa. Mimi mkuu wa gereza natoa wito kwa wadau wengine wa wilaya ya Tarime kutoa msaada kwa sapoti watu hawa, kwani Mungu atawalipa maradufu, kwa sababu unapotoa kwa wale wahitaji kwa ni sadaka yako, sadaka takatifu isiyokuwa na doa, ambayo umetolea watu hao ambao wamekosa hicho ambacho walitakiwa kipate kila siku. Kwa hiyo wadau, mjitokeze, mtusapoti. Kuna mwaka mpya pia, wahitaji hawa pia wapate chakula, kitoweo cha nyama kwa wale ambao wataguswa, ili hawa walioko ndani wahalifu wapate faraja, sababu kutengwa kwao na jamii tu ni adhabu tosha. Lakini watakapoona kwamba pamoja na uhalifu wao bado watu wanawajali, watabadilika, uhalifu utapungua, mwisho wa siku watakuwa raia wema. Raia tunatakiwa kwanza tuwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu, mambo haya ya kufanya makosa yatapungua, sababu utakuwa unaogopa kwamba unavunja amri 10 za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo natoa wito kwa jamii, wale wenye tabia hizo wajirekebishe, wawe raia wema, watende yale matendo yanayompendezesha Mwenyezi Mungu, ili mwisho wa siku waweze kuaminiwa na jamaa, ndugu, marafiki na wale ambao wanawazunguka. Msongamano ndani ya magereza yetu yatapungua sana. Ukipungua msongamano, maana yake ni kwamba hata serikali itapunguza gharama za matumizi, kwa sababu watu hao wanapokuwa humu ndani lazima wale, wapate matibabu, wavae, lakini mwisho wa siku wapate na huduma zingine za jamii.